Nyakwar Were.
Nyakwar Were.
Yes.
Sasa mtangazaji wako wa leo ni Michael Wuod Mukhusia Nyakwar Were.
Badiliko hapo tunashuhudia katika uwanja huu, tuweze kuona itakuwaje badiliko katika uwanja huu. Cheza vizuri kweli kweli, maanake ametokea pembeni kule, anahangaisha sana. He knows how to position himself, anajua kujiweka kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi. Yaani mtaani wanakuambia ni mnoma, yaani ni mdeadly kwa zile moves anazopiga katika uwanja huu. Na ndio raha mchezo wa mpira wa miguu. Napenda ball mzee. Manake Omala mwenyewe ananiambia huyu Duncan Odhiambo kwamba yeye angependa kuchezea Gor Mahia kakake, na nikamchokoza tena, kule Ulaya ungependa wapi?
Naam. Kama tu vile wa hivyo.
Kaniambia usipoteze wakati, mimi ni Chelsea.
Na ulimuuliza Armstrong Omondi amechukua nafasi ya Bill Clinton.
Natumai sasa hivi wananitazama. Kuna badiliko,
Huu utakuwa ni upande wa Obunga. Kwa hivyo Bill Clinton anaondoka. Armstrong Omondi. Bill Clinton anaondoka, Armstrong Omondi anachukua nafasi yake. Na ungemuuliza, ukiona watu wana mahaba hivyo na timu ya kijamii, kujua historia babake, labda baba, unajua unaambiwa maji hufuata mkondo. Maji hufuata mkondo. Kwa hivyo
unaambiwa by default unapozaliwa Luhyaland wewe ni Leopards. By default unapozaliwa Liverpool wewe ni Liverpool.
ukizaliwa Kisii ni Shabana.
Shabana na timu hizi za mashinani, community teams ndio huleta raha.
Naam. Ndo mazalia.
They come and support their own.
Naam. Kwa hivyo hapa Safaricom kuzuri.
Unamkumbuka kijana huyu?
Trio Mio anaitwa Trio Mio. Cheza kama wewe.
Kama wewe.
Umeona eh?
Na ndiye aliimba nini? Kuna nyimbo fulani pia hapa aliimba.
Ndio hii Chapadimba hii. Yeye ndo ameimba hii Chapadimba hii.
Kuna moja ambayo ilimpa utambulisho, inanitoka kidogo.
Tunaisahau ile ambayo alishoot pale Expressway pale.
Warodhi ataniambia hayuko mbali tu, sasa hivi atadunda hapa hivi. Kati kati ya dimba hapa, mtazamaji, wanatafuta angalau la kufutia machozi Nyaguku, kila sababu ya kuweza kufanya utulivu. John Otieno kipa anamchokoza Kevin Mayora. Huyo Kevin akipata mipira kwenye eneo husika, nadhani anaweza kuwa muangamizaji hatari sana.
Manake ana kasi na maguvu. Wajua wakati mwingine unapopata mshambulizi kama huyu, ile hali yake kuwagonga wagonga wale mabeki pia inaleta uoga fulani kwa mabeki. Ukipata beki ambaye si mkakamavu, si mjasiri, atamwachia mipira na basi hivyo ataweza kupata nafasi ya kufunga kama si bao mabao.
Sio ameonekana kuwa ametense. Rudi nyuma kuepesi hapa, Fred Otieno, referee ama refa, kati kati ya dimba tena na ukokota, anapiga minus moja safi, anaingia sebuleni, lakini kwa hakika ni mkubwa. Tekniki ya kuutuliza kidogo aliukosa. Ni jukwaa la kipekee,
Umeangalia pasi kutoka safu ya kati. Pasi nzuri kidogo. Lakini sasa bwana mdogo huyu Rogers Omondi ameudhibiti vibaya na ule mpira ukawa na kasi kumliko kumshinda. Ndio maana sasa hakuweza kupata, lakini jinsi mambo yalivyo, kwangu mimi mtazamo wangu ni kwamba hawa Obunga hawako mbali sana kuongezea bao la tatu.
bado anatafuta, anakuja, anaunganisha moja kwa moja, wanaponea. Kazi nzuri anafanya mlinzi, wanawazunguka, anasema kwamba ameunao, lakini haipo, haimo kabisa, manake mkono wake ulikuwa kwenye natural position.
Ni hatari akipata kwa mguu wake wa kulia, basi itakuwa ni kutetemesha kamba, kama sio kuleta maumivu dhidi ya John Otieno ambaye ni mdakaji kwa faida ya Obunga FC. Wamkabe kabisa na kumfinya kwa pani mchezaji Kevin Mayore.
Baadhi ya mashabiki tu ambao wamejitokeza kuweza kushuhudia ili tutaita ni tukio la kihistoria, timu yao kuweza kuingia fainali.
Pembeni kule Omala dhidi ya mlinzi wa pembeni kulia, walifanya badiliko Vincent Kayanya, Vincent Kenyanya anaukokota vizuri taratibu kule pembeni kwenda kwa kasi mzima mzima, kina naganda nao hapa Nyarangi, Boar Nyarangi
Jitihada za kupoteza muda. John Otieno ndiye mlinda mlango, muangalie.
kwenda tena kwa kasi Duncan Ouma. Lakini shughuli imepikwa. Mashabiki wanapewa kile ambacho wanaitisha. Piga fataki. Kipa anacheza vizuri. Wakati mwingine sio lazima udake ama unyake, manake mashuti anaopiga mchezaji huyu Duncan Odhiambo Omala ni ya moto.
Unaopangua.
Anavurumiza kombora kadiri uwezo wake kwa ajili ya kumpa salamu mara kwa mara mdakaji. Kumbuka kabla hapa alikuwa anachezea Manyatta United. Manyatta United mojawapo ya timu ambazo zilikuwa za kwanza kwanza mwanzoni kubeba taji hili katika kanda hii na hata kitaifa. Na baada ya kutimuliwa ama timu hiyo kuondolewa, akiwa amefunga magoli 12, 12 goals na assist 5, akapiga transfer kujiunga na hawa Obunga. Na sasa unaweza kuona kile ambacho anafanya.
Manake Manyatta ndio timu yao ya nyumbani, lakini Manyatta na Obunga ni pua na mdomo. Ni hapa na hapa. Wajua kuna timu unapata mtaa mmoja kuna timu kama tatu. Hata uwanja wanatumia mmoja. Kwa hivyo nafikiri pia kocha huyu ambaye anajulikana kama Fred Otieno, baada ya Manyatta kuondolewa, baadhi ya wachezaji ambao kwake walikuwa ni wazuri sana ilikuwa ni kupata mshambulizi Dan Odhiambo, kakake mdogo Benson Omala.
Kumbuka tunapozungumza kuna timu zinazopiga Ulaya EPL, lakini uwanja mzima hapa wamekuja kuona timu ya nyumbani, watoto wa nyumbani, vijana wa nyumbani wanavyofanya mambo ya kwao katika uwanja huu.
Naam.
Anakuja kuutenga sasa wake wa kushoto ule. Nadhani dhamira ilikuwa ni nzuri, lakini sasa mbinu ya upigaji ikawa imewatoa mchezoni.
Unaambiwa kwa lugha ya Kiingereza your technical abilities. Na ni jambo ambalo pia tunazungumzia ule ubora wa kocha, maanake ni mambo ambayo yanashughulikiwa na kocha pasina mbinu zile ambazo kocha atasema anashughulikia kama timu wawe na uwiano na ule uchangubia, lakini pia mkufunzi ataangalia mchezaji mmoja umoja na ubora wake. Moja wapo wa kuweza kunogesha mchezaji ni kwamba unamhakikishia kwamba mbinu zake za uchezaji ni mbinu ambazo ziko sawa, hasa kwa upigaji mpira, maanake lazima utaupiga mpira, au utasema unaupiga tu ama unapiga pasi. Kwa hivyo lazima ile pasi ujue unaupigaje, unatumia mguu wa nje, mguu wa ndani ama mguu wa kando.
Anakusanya kijiji hapa, anapitiza, anageuka vizuri katika misitu ya miguu, lakini sana ikizidi sana, unaambiwa siku zote huwa ni mbaya, mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Yule kijana nimekumbuka alitoa nyimbo fulani kwa maana sipangwingwi.
Oh, ni huyu.
Sipangwingwi. Watoto wa shule, sipangwingwi.
Ala. Ala. Muziki inajulikana kama kwa Kiswahili miziki ya kufokafoka.
Mziki ya kufokafoka ile.
Ama ukipenda hip hop kwa lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili inaitwa
Na ni kijana mdogo tu, Safaricom ikasema hapana, huwezi ukapotea hivi hivi.
njoo ufokefoke hapa.
Anazungusha, anayumbisha. Pale mtu atapatwa na kisunzi. Hali nzuri hapa. Kina wanapoteza dira hapa. Sipangwingwi. Pembeni huku Omala. Omala Odhiambo mwepesi Sana mwerevu wa kujua sipangwingwi sipangwingi ya green hiyo eh?
Ndo huyo bwana mdogo anakuonesha dance moves hapo kidogo. Ona.
Yeye ndiye aliyeimba eh?
Angalia. Una dana dana hizi. Lola. Nzuri. Wafaransa wanaita zile chenga chenga na dana dana roulé. Ukisikia Mfaransa anakuambia regarde les roulés. Yani tizama zile dana dana, tizama ule udamu ule utamu ule.
Unajitokeza kutokana na ubora mchezaji.
Na kuna mambo ambayo huwezi funzwa. Ndio maana hapo awali nilikwambia Ronaldinho ulizaliwa, Ronaldinho afunzwi.
OCJJ Okocha,
JJ Okocha uzaliwa hafunzwi. Neymar uzaliwa hafunzwi.
John Baresi Odhiambo,
John Baresi Odhiambo, John Momu Iruri, wachezaji ambao wana ubora kama ule. Nakumbuka Chemelil Sugar ilikuwa na mchezaji anaitwa Okal Ninja. Okal Ninja alikuwa akipata mpira pale Chemo. Ule alikuwa naye ni ninja kweli.
Omala nakuja mzima mzima, tafuta goli hapa. Ah! Gol! Wanapata goli la tatu hapa Obunga FC. George Ogutu. Mashabiki wanapagawa katika uwanja huu, chinja kabisa, maji yanawafika shingoni Nyaguku FC. Unaambia siku zote raha mguso mpate mguzaji.
Ilikuwa nafasi nzuri sana. Nafasi nzuri sana kijana huyu Brian Omondi kuweza kupata bao lake la kwanza katika mashindano haya, lakini ukagonga ule mlingoti na kurejea pale. Kisha Jojo Gutu katika kurejelea kwa maana rebound akaweza kupata bao lake la kwanza katika mashindano haya. Tunapozungumzia katika fainali hizi, si mashindano kwa ujumla, lakini mashindano haya hususan kwa maana specific. Bao nzuri, Obunga matatu, mawili yaliyofungwa na Dan Odhiambo tunamwona pale, na hata jinsi anavyosherekea ishara tosha kwamba Cristiano Ronaldo si gwiji tu wa Ureno, ni gwiji wa dunia. Angalia, unaambiwa sports has influence. Jaribu uwe kielelezo chema katika jamii, manake watakuiga hawa. Ukiwa mchawi wataiga uchawi, kwa hivyo kuwa mzuri waige uzuri.
Katika uwanja huu Peter Dawa ameniambia walicheza hapa dhidi ya El Merreikh katika mashindano ya kutafuta ubingwa ule wa Mandela wakati huo.
Ya Sudan hiyo.
Uwanja huu lazima ujengwe, tukuze vipaji. Safaricom imechochea kuonyesha dira tu.
Na unapozungumzia wakati huo anachezea Gor Mahia, El Merreikh ni ya Sudan. Ukileta timu ya jamii hapa, Gor Mahia ikija hapa, watu watatoka kule Mfangano Island, Rusinga, basi
Mombasa, Kakamega
tunazungumzia Kenya mzima. Kwa hivyo kama ni uwanja, tengeneza uwanja kama Estadio Camp Nou ya Hispania, 90,000 capacity. Alafu jinsi watu hapa wana kiburi, wana pesa, waambie 1,000 moja walipe uwanja.
anakuja vizuri tena, anaupiga mzima mzima, lakini mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Inawezekana chini ya jua. Dan Odhiambo Omala unapotengeneza, umeona catapult, nilikuwa nazungumzia hiyo
Catapult hiyo huwa ni kupima utimamu wa mwili. Sasa unapata kwamba mchezaji kama huyo ni rahisi akivalia lile vest ya catapult, ni rahisi kujua moyo wake unavyodunda, ule mdundo wa moyo kwa maana ya heartbeat.
vest hiyo.
Kwa hivyo ni rahisi sana hata wale majabara kwa hapana, moyo wa Michael Were unadunda kwa haraka sana. Kwa hivyo tunaenda kumwangalia, manake akina Nwankwo Kanu nakumbuka akiwa Inter Milan,
Christian huyu Eriksen.
Eriksen, Khalilu Fadiga, manake wanatumia vyombo kama hivi. Kingine ni kwamba lazima ujue kwamba kwa sasa amefikia hali gani, kasi yake inaenda vipi. Kingine ambacho pia kitakusaidia ni majabara, manake tunazungumzia kikubwa ni kwamba nchini Kenya kwa hasa wanariadha kuna matumizi ya pufya kwa maana ya doping.
Matumizi ya kutumia yale madawa ya kutitimua ulaji muku.
Unajibu
Kwa hivyo unaweza kaa chini uone jinsi zile red blood cells zake zinaweza saidia ule moyo kupiga, useme hapana, hizi zako si za kawaida. Kuna kitu ambacho umetumia katika mwili wako kinachosababisha wewe kuweza kujisukuma kiasi hiki. Kwa hivyo ni maswala tu ya kiteknolojia ambayo yameletwa katika mchezo, manake katika michezo ya sasa tunazungumzia pia sayansi. Wachezaji wa sasa hawali kama wa zamani. Zamani unatoka uwanjani unakunywa maji, unakula nduma mbili alafu tosha na ni basi. Kwa leo unaambiwa kwamba leo ule tu wali.
kuja vizuri, anapiga brace tena, anapiga mawili tena, Odhiambo anapiga mawili, yani mabao ya kimataifa kweli kweli, magoli matamu matamu katika uwanja huu. Ninakwambia ile raha inapatikana Kisumu, haupati kwingine tena. Sitashangaa fainali ikiletwa hapa. Tazama namna jinsi shughuli ilivyoanza. Omala ametoa assist tena,
Amemzalisha na angalia jinsi alivyodhibiti ule mpira kwa mguu wake wa nje, kwa maana outfoot. Ona ball control tamu. Mambo kama haya tunaangalia majuu Brazil inapocheza kina Neymar Lola. Nzuri. Maliziaji huyu. Kiungo mshambuliaji Jojo Gutu.
mbingu ya saba hiyo.
Wanikumbusha zama zile Gor Mahia. Kuna mzee fulani nilipokuwa anacheza kule alikuwa anaita Nyangi. Nashinda Nyangi ni nani? Akaniambia namkumbusha mzee fulani zama zile, nafikiri kama sijakosea miaka 80. Alikuwa anaitwa George Nyangi Odembo. Kwa hivyo unapozungumzia wachezaji ambao wanakumbusha zamani, Jojo Gutu, msomo wake George Nyangi Odembo alikuwa na ball control kama hiyo.
Mambo kama haya ndio yanafanya mashabiki wanakuja katika uwanja huu, manake raha ya mchezo wa mpira wa miguu ni kuona mabao na namna inavyofungwa. Magoli mawili, the brace amefunga mawili tofauti ya dakika 4, na pia Dan Odhiambo Omala amefunga magoli mawili na ametoa assist tayari. Inaonyesha kwamba ana assist karibu 6 katika mashindano haya.
Na
Kwa sasa Arsenal walikuwa wanacheza, Jets walikuwa wanacheza, lakini wamekataa kwenda kutazama mpira wa Ulaya. Wanasema tunaona mpira wetu hapa nyumbani. Bila shaka Safaricom imegundua jambo,
manake sasa wamewapatia kile ambacho wanahitaji. Wakati mwingine kuna wale ambao hutazama mpira ya Ulaya, manake sasa tutafanyaje? Inabidi unaambiwa lazima tuone ball. Kwa hivyo kama kuna ball hapa, mbona niende nitazame nje? Na hii ni bure. Ile Ulaya si bure. Ya Ulaya unalipia.
na wakitoka hapa watacheza kule Ulaya, na ndio tuwe na sababu sasa kuwatazama kimataifa zaidi.
Bas. Bas. Nakumbuka wakati wa kwanza nikimjua Michael Olunga, alikuwa anachezea Thika United. Nilipomuona alikuwa anacheza kama beki wa pembeni kushoto, ukipenda namba 3.
Huyu kidogo hajafurahia, wanaumia upande wa pili.
Huyu labda huyu ni Nyaguku.
Nyaguku labda ama anahurumia upande wa pili,
Shabiki wa Nyaguku. Oh, wakati mwingine si eti unahuzunika timu yako haijafungwa, unawahurumia wale.
angalau wapate la kufutia machozi.
Mtu anapigwa chobo. Alafu nzuri.
Ni mji wa Kisumu, nomino Kisumu, jina Kisumu inatokana na maneno mawili, kisu na sumu. Obunga ni sumu, ama kisu inatumika kwa ajili ya kuleta maangamizi dhidi ya wapinzani.
Ushajua historia ya mji huu, jiji hili kwa sasa, si mji kwa sasa. Maanake kwa sasa ni jiji.
Imeishi zaidi ya miaka 100 na ilikuwa ni sehemu maalum kwa faida ya wakoloni kipindi hiko. Imetoa wasomi kweli kweli,
Sasa unaambiwa hapa, nipe ile tukio mwanzo.
mwepesi sana.
Dan Odhiambo angepata bao lake la tatu hat. Sasa unaambiwa kwamba hapa Kisumu zama zile wakoloni walitumia ili eneo kama la biashara. Wakati ule hakukuwa na pesa, currency. Ilikuwa ni tunabadilishana, ile ambayo ilijulikana kwa lugha ya Kiingereza barter trade. Umepata?
Anapiga hat-trick, anapiga hat-trick.
Jojo Gutu.
Lakini wanasema ameotea.
Wamekataa.
Imekataliwa hiyo.
Limekataliwa eh?
Wameenda kwa VAR, wanasema tazama VAR.
Wakasema motea.
Haimo.
Sasa nakwambia hapa Kisumu walikuwa wanatumia kama eneo la barter trade, kubadilishana, maanake wakati kule kuna pesa, na kwa lugha ya Kijaluo wanasema ile hali ya kubadilishana ile biashara kusuma. Sasa hii sehemu ilikuwa kama eneo la kusuma.
Aha.
Walipokuja wale wageni wakabadilisha kawa Kisumu, lakini originally ni Kusuma.
Kisumu. North Kavirondo.
Sasa hapa ndo kulikuwa Kusuma. Sasa sababu ilikuwa ni eneo la hapa ndio tunapatana, tunafanya biashara. Sasa umekuja kuna mahindi. Angalia tena. Lakini mbona yeye ndio alikuwa motea.
Alikuwa ameotea. Alikuwa ameotea.
Yeye ndio alikuwa motea.
Hairuhusiwi. Na unapotaja jina kutokana na uwepo wa ukoloni,
Yes.
hata Kakamega kwa kila sima ilikuwa Kakamega. So wakasema hii ni Kakamega.
Kakamega. Yani ashamega yani.
Goli anatafuta goli la tatu na wana behave kama wale wachezaji wa Ulaya. Small simple chances they convert them to goals.
Nafasi unaambiwa ikija itumie, na ndio maisha hayo.
Tutakuwa napata pia mtazamo pamoja wa waandishi wa habari kuhusiana na mashindano haya. Bao la tatu la nne, positioning yake ilikuwa mbovu.
Mbinu amezipiga mbovu.
Mbinu position ilikuwa sawa.
Mbinu. Position sawa, yuko katika sehemu ambayo ni sawa, lakini mbinu. Angalia, lovely chenga. Unataka nini kingine? Ona sasa. Unaambua pilau chaandaliwa tamu, lakini kachumbari umeweka zaidi pilipili na kuasha.
Yaani mambo kama hayo unayapata tu katika mashindano ya Chapa Dimba ama Safaricom Chapa Dimba. Kwa hakika ndio mambo ambayo ningependa kushuhudia kwa miaka na mikaka. Vipaji vikichipuliwa, wana create, wanaibua talent.
Jojo Gutu.
Kule kujiamini, na katika kujiamini ndio kutenda. Kuna badiliko hapo. Dakika ni chache, takriban dakika ngapi hivi?
Sita salia.
6.
Mabadiliko matatu.
Ni kwa mpigo.
Nafikiri sasa wachezaji nafikiri hawa ambao wanacheza wameingia watatu, si ajabu ukiwaona kesho wakianza, maanake kesho ni finali.
Kila mmoja anaonyeshwa tu.
Maanake wale ambao asilimia kubwa ambao wamecheza leo, kesho ule uchovu pia utakuwa.
Omala
Brian Omondi anaingia.
George Ogutu anatoka,
Naam.
amefunga magoli kadhaa.
Mawili.
Collins Omondi ameingia.
Naam.
Collins Omondi amechukua nafasi yake
Jojo Gutu. Naam.
kunako dakika 55. Piga sambusa hizo. Kama amekosa kuiachilia itoke, yani wanauelewa, wanagonga ndimu, unaambiwa wanagonga ndimu. Dakika hawezi gonga ndimu. Fundi wa mtambo.
Jojo Gutu mfungaji bao mawili. Toka Dan Odhiambo bado anao.
Haya ndio mambo ambayo tunapenda kushuhudia katika mashindano mbalimbali. Tutakuwa tunaona kesho inakuwaje katika uwanja huu. Hebu nipate tathmini yake Fred Arocho, unazungumziaje haya ambayo tunashuhudia katika uwanja huu kama mtangazaji wa mpira wa miguu?
Naam, ni kitu safi, kitu ambacho tunashuhudia hapa, maanake historia inaandikwa. Kitu ambacho nafurahia kwamba vijana hawa chipukizi wanajieleza kiwanjani na inatuonyesha kwamba kandanda yetu basi bado Nafasi ya kuweza kujieleza zaidi katika miaka ambayo inakuja.
Ujio wa mashabiki katika uwanja huu pia
Mashabiki wamekuja kwa sababu unajua kitu kizuri huwa hakijiuzi yenyewe, inakuja hivyo hivyo. Ukiangalia kando na hapa michuano ambayo ilikuwa kule Kakamega ilikuwa na mashabiki kama hawa, na mara nyingi huwa ni kwa sababu ya hali ya kandanda ambayo inashuhudiwa katika michuano hii, na pia vile vile mauzo wale Safaricom wamehakikisha kwamba wameeleza Wakenya na labda wakazi wa maeneo ya Kisumu kwamba mechi hizi ziko hapa, lakini ukiangalia mechi zingine huwa labda hata uelewi kama mechi zitakuwepo. Inamaanisha kwamba Wakenya wanapenda kandanda, wakielezwa kwamba kuna mechi watafika.
wakati huu kuna EPL inaendelea, lakini mashabiki wamejaa hapo.
Ndio hivyo, na nafurahia sana, na hii ndio tukio ambalo limeweza kuboresha kandanda ya kule Tanzania. Tanzania ukienda kandanda ya nyumbani kule Tanzania inashabikiwa kuzidi kandanda ya nje ya nchi, na sisi hapa kwetu huwa ni vigumu kuweza kushabikia kandanda yetu kwa sababu mwanzo hata hujui kama mechi iko. Na hii kwa mara nyingine nasema kwamba naishukuru sana Safaricom kwa sababu wameeleza na wameonyesha dhahiri shahiri kwamba kandanda yetu inapendwa. Lazima tukaelezwa kwamba ipo ndio tukaenda kuitizama.
Naam, nikushukuru sana Fred Arocho. Nikushukuru sana kwa mtazamo wako kuhusiana na mashindano haya ya Safaricom Chapa Dimba, ikiwa zimesalia takriban dakika 2 tu kabla mwamuzi wa kati kupuliza kipenga na kuyayusha kabisa. Tupo kupata mitazamo ya wadau mbalimbali, wachezaji, watangazaji pamoja na wenye mpira wao, achia mbali pia vile vile wahusika ama wakuu katika kampuni ya Safaricom. Zimesalia dakika chache. Concentration pia ni muhimu Shadi. Concentration muhimu, dakika sekunde za kuhesabu.
Ni muhimu lakini pia unaangalia ule mstakabali, angalia Odhiambo.
Anakuja vizuri, anapiga minus kwa maana ile V shape.
Naam.
V pass, V pass.
Ingekuwa labda vijana hawa Obunga wanaongoza bao 1-0 ama ni bao 1-1, ungezungumzia kumakinikia dakika za mwisho, lakini kwa sasa mchezaji kwangu mimi kuinuliza hizi sekunde ambazo zimesalia. Ni kweli japo kocha hatakubali mchezaji ambaye anazembea wala kulalalala darasani, maanake ni ukufunzi ule na ni muhimu sana, lakini mechi ambazo zinataka umakini wa juu ni ile mechi ambayo mnaongoza bao 1, mko chini ya mashambulizi na imesalia dakika 5 ama dakika 1. Hapo ukilala darasani watakomboa
Unaumia kama ulivyofanya Kisii Queens.
kama walivyofanya Kisii Queens. Naam, dakika zile zile za mwisho, angalia Plateau walifunga dakika ya mwisho wali sekunde za kuhesabu tu wakapata penalti. Kwa hivyo mwisho wa siku unaambiwa usilale darasani, makinika hadi dakika mwisho.
Naam, tulishuhudia Victoria Sports Academy kutoka Games haya dhidi ya Genga. Kwa upande wa watoto wa kike, Victoria Sports ikaibuka mshindi ikiweka miadi dhidi ya Plateau Queens kutoka Kisumu. BU unaambiwa, yani ishi kwa kujiamini, usiishi kimkumbo zaidi, kwa maana bandwagon. Ukiona kitu inastahili, so long as you don't interfere with the other people's freedom na starehe zao, ishi kwa kujiamini, na bila shaka utakuwa mvumbuzi mkubwa katika dunia hii. Kisha Plateau, baada ya Plateau tukashuhudia St Peters Wagai wakicheza dhidi ya Wendo Blue Football Academy, wakapoteza St Peters kwa magoli 3-1 dhidi ya Awendo Football Academy. Na baada hapo sasa tena tukashuhudia mechi babu kubwa katika taratibu zote za kuweza kuona na kuaje Plateau Queens dhidi ya Kisii, ambapo Plateau Queens itacheza na Victoria Sports Academy kwenye fainali ya watoto wa kike. Na hawa sasa ni wazi kwamba Obunga FC watapiga dhidi ya Awendo Football Academy. Awendo ilipata ushindi wa magoli 3-1. Obunga wanafunga wapinzani Nyaguku magoli 4-0. Dalili tosha kwamba ni onyo kubwa kwa wapinzani wao hapo kesho. Nyota wa mchezo wamefunga brace kila mmoja, mchezaji huyu kwa maana yake George Ogutu sawia na Dan Odhiambo. Naam, taratibu Kesho fainali kuu upande wa wasichana na watoto wa kiume katika uwanja huu, uwanja wa Moi mjini Kisumu. Seti ya kwanza mashindano haya ya nusu fainali, Obunga magoli 4, Nyaguku 0.
Your M-Pesa transactions are safe with the Hakikisha menu. As you withdraw money, use Paybill, Lipa na M-Pesa, or send money on your phone's M-Pesa menu, select your preference. And after entering your M-Pesa PIN, select OK. You'll then be prompted to approve or reject the transaction. Respond with yes to send the money or no to stop the transaction. Hakikisha, the safe way to send money.
Sasa unaweza furahia videos bila wasiwasi. Buy any Safaricom weekly bundle and get 500 MB of YouTube free to enjoy videos made for you. Furahia michezo utakavyo. Jielimishe, ujiinue kimaisha. Burudani iko bambe vinoma. Pata ujuzi, uchangamshe hustle. Ingia zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea My Safaricom app today. Pata ujuzi, uchangamshe hustle. Ingia zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea My Safaricom app today. Furahia michezo utakavyo. Ingia zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea My Safaricom app today.
Safaricom chapa dimba, Mzing chapa dimba, tunachapa dimba, cheza kama wewe, na chapa dimba hadi dreams zime come true, skill imejipa.
Your M-Pesa transactions are safe with the Hakikisha menu. As you withdraw money, use Paybill, Lipa na M-Pesa, or send money on your phone's M-Pesa menu, select your preference. And after entering your M-Pesa PIN, select OK. You'll then be prompted to approve or reject the transaction. Respond with yes to send the money or no to stop the transaction. Hakikisha, the safe way to send money.
Sasa unaweza furahia videos bila wasiwasi. Buy any Safaricom weekly bundle and get 500 MB of YouTube free to enjoy videos made for you. Furahia michezo utakavyo. Jielimishe, ujiinue kimaisha. Burudani iko bambe vinoma. Pata ujuzi, uchangamshe hustle. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea My Safaricom app today.
Ni katika uwanja wa Moi mjini Kisumu, watoto wakubwa, watoto wa kike, watoto wa kiume, kutokana na matokeo ambayo yameshuhudiwa katika uwanja huu wa Moi mjini Kisumu. Uwanja ulikuwa umefurika furifuri, mashabiki kibao wakiwa wamefika. Hebu tazama raha na burudani ulioletwa na Safaricom katika mji wa Kisumu. Inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho wamekosa katika mji wa Kisumu, na hakika ni mchezo wa mpira wa miguu. Timu ya nyumbani Obunga FC imepata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Nyaguku na imewachochea hata hivyo kuja kwa wingi, na kesho ikiwa ni fainali basi itakuwa ni mauano wanavyosema mitaani. Na hata baada ya hapo, kabla ya hapo walishuhudia Plateau FC watoto wa kike wakicheza na kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Kisii Queens. Kwa hiyo wapo nyumbani na wanapata burudani, ikiwa ni fursa ya kipekee kwamba inawezekana kukuza vipaji kutoka hapa kwenda katika ligi mbalimbali hapa nchini Kenya, nje ya mipaka yetu, kwa maana ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Naona wamebeba bango hata mpaka kule Ulaya kwamba inawezekana. Hebu tazama kwa namna jinsi walivyofika, na hata ukiwa mbali kuna kiwambo kimewekwa, ile screen unaweza kuona screen pale ili wenyewe waweze kuona na hata kupata burudani kamili kutoka uwanja huu, kamera za kisawasawa zikinasa picha kwa ubora wa hali ya juu. Timu zote zilizopiga leo hii na matokeo, Agenga Girls ikipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Victoria Sports Academy kutoka Gem Siaya. Awendo Academy kwa upande wa wanaume ikapata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya St Peters. Ikawa sasa Plateau Queens kutoka Kisumu ikipata ushindi wa magoli 2-1 kwa upande wa watoto wa kike, nayo Obunga FC ikapata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Nyaguku. Kwa hiyo Obunga itapiga dhidi ya Awendo Academy kwenye fainali hapo kesho, na mechi ya utangulizi kwenye fainali itakuwa ni kati ya Plateau Queens dhidi ya Victoria Sports Academy katika fainali ya watoto wa kike. Mshindi atapata shilingi 250,000 shilingi za Kenya kutoka Safaricom. Bwana we, piga selfie, piga recording, weka Instagram, weka X ama Twitter ukipenda, weka Facebook, weka YouTube. Na kutokana na data ya Safaricom, I say data ndani ya saa 3 shilingi zako hizo kidogo tu unakuwa na muda mrefu wa kuweza kupata burudani. Ni #544#, basi unajijenga mwenyewe. Safaricom Chapa Dimba mwaka 2023, tukiwa katika gatuzi la Kisumu, region hii ya kanda ya Nyanza, ikiwa ni kwa mara ya pili sasa. Safari inaendelea, manake tulianza kule Kakamega, sasa tumekuja Kisumu. Safaricom itatubeba kiundava undava kutupeleka kule sehemu za bonde la Ufa Kitale. Tutasafiri kwenda kule sehemu za Nairobi, tupige ziara kwenda kule Garissa, tuingie Meru ama Tharaka Nithi, tupate kuelewa mambo yanayoendelea kule sehemu za pwani mjini Mombasa. Washindi wanapopatikana, wachezaji nyota wapatikane, watakuwa wanapewa nafasi ya kwenda kunolewa ama kupata mafunzo hapa na pale kule Uhispania.
Kwa maana mji wa Madrid kama si Barcelona. Tumemwona Nicky Hama, mchezaji wa zamani kwa faida ya Mumias Sugar. Tumeshuhudia pia vile vile mchezaji akichezea pia vile vile timu ya taifa Kenya Harambee Stars wakiwa ndio mascout. Tunaangalia pia Peter Dao katika ubora wake, amekuwepo hapa, amezungumza kiasi cha haja kwa kueleza zaidi kuhusiana na haya yote ambayo tunashuhudia katika uwanja huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba michezo ni afya kutokana na mazoezi, michezo ni burudani kutokana na udambwi udambwi, lakini zaidi ya yote michezo ni ajira. Unaweza kuona wanafurahia, kuna mbwembwe hapa, kuna mbwembwe hapa katika uwanja huu. Kuna entertainment tunashuhudia katika uwanja huu kwamba yote yanawezekana katika masala ya mchezo wa mpira wa miguu. Taratibu hizi ambazo tunashuhudia, naangalia takuwa na tunaona, je, Dan Odhiambo kesho atafunga mangapi? Labda awe mchezaji nyota katika mashindano haya. Vipi kwa mchezaji George Ogutu, atafunga mangapi? Na pia vile vile upande wa pili ambapo atapiga dhidi ya Awendo Football Academy. Je, Cephas Owuor pia alikuwa mfungaji, ataweza kuwapa mashabiki hawa burudani katika uwanja huu, ama itakuwa ni kwa upande wa Austin Onyango ambaye pia vile vile alikuwa mfungaji achambali Edward Odinga. Ni uwanja wa vita, uwanja wa mapambano hapo kesho, ikiwa ni fainali kuu, kilele na kileleta ya mashindano haya. They're enjoying themselves. Kwa ufupi tunasema kwamba wanajibamba. Si wa kiume, si wa kike, wakubwa kwa wadogo, na wanajiepusha na mambo mengi tu mitaani, ikiwa ni fursa kipekee ya kujitengenezea nafasi ya ajira. Wengine ambao wanasubiri mambo haya kwenye kaunti zao ama kwenye region zao, lazima kwa vyote vile pia wajiandae kisawasawa, manake fainali kuu itawekwa ili kuweza kubaini yule ambaye ni ultimate winner wa mashindano haya Safaricom Chapa Dimba mwaka 2023 makala ya 4. Rahisi sana kuweza kujua inakuwaje Safaricom kuja kuwekeza. Na unajua unapozungumzia mchezo wenyewe kuna mambo mengi. Kuna security kwa maana usalama, kuna pia vile vile wale ambao tunaita ni wahusika katika huduma ya kwanza wakiwa hapa. Tuliona mchezaji mmoja akiumia hapo awali wa Kisii Queens, na ikawa sasa fursa ya kipekee akiwa ni Christine Osebe wakati huo akihudumiwa. Kwa hiyo mahanjam ambao tulishuhudia katika uwanja huu mwanzoni ni kwamba kwa ufupi ni highlights walivyoingia dimbani Obunga dhidi ya Nyaguku, na mwanzoni tu baada ya kipenga kupulizwa na Fred Otieno, kosa alifanya kipa akamzawidi mchezaji huyu Dan Odhiambo Omala, kakake Benson Omala. Kumbuka amefunga magoli 12 kuelekea michuano hii akitoa assist 5. Makosa aliyofanya, manake alipaswa kuupiga mkubwa, ama unapiga pembeni kushoto ama kulia, kuanza na mlinzi wa pembeni ama kushoto. Lack of experience, yani ukosefu ule wa utaalam katika mchezo wa mpira wa miguu. He's so quick, very fast, na ana kile ambacho tunaita mtaani precision, ulengaji shabaha. Dan Odhiambo kunako dakika 34 akitetemesha, dakika pili akitetemesha kamba, akaletewa tena kutokana na walinzi wenyewe kusuasua katika safu ya ulinzi, Collins na kadhalika. Hebu tazama kwa namna jinsi alivyoparaza kwa kichwa, mashabiki wakinyanyuka kumkubali kweli kweli kwa kile alichofanya katika uwanja huu siku ya leo. Goli la pili hilo na lake la pili katika mchezo wa 4 siku ya Jumamosi. Dan Odhiambo Omala mwenyewe ameniambia angependa kuchezea Gor Mahia na kisha kwenda Ulaya kuchezea Chelsea FC. Aliuparaza ama kuugonga kwa kichwa, beautiful header. Kipa akawa hana la ziada ila kusalimu amri. Kawa tena kuja kutafuta namna ya kuweza kuvuruga na kuyeyusha. Ikawa sasa anapiga fataki ya mbali, pasi na mafanikio makubwa. Striker matata kweli kweli, ingawaji wametoka ubuyu hapa. Kevin Mayore huyu amekula kashiba, ananikumbusha Enoch Agwanda zamani akipigia Sony Sugar, amekuwa Kakamega Homeboyz, amekuwa Gor Mahia, amekuwa Sofapaka na sasa ameingia Shabana FC. Na hata Henry Motego kimo chake na kimaumbile alikuwa ni pandikizi la mtu mwenye uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali. Wakapoteza kwa magoli 4-0. Tazama goli la pili ama la tatu lilivyopatikana kipindi cha pili, mtazamaji, kutoka kwa mchezaji George Ogutu. Usambazaji wa mipira kutoka pembeni kushoto, jinsi walivyotuliza mipira kutoka idara ya kati na kujisambaza kamilifu, kwa maana kucreate nafasi zile, those spaces walivyotengeneza kwa ajili ya kupata mipira kwenye eneo husika na magoli kupatikana. Alikuwa afunge ndio, mlinzi akatoa, lakini alikuwepo kwenye eneo husika kwa wakati George Ogutu kunako dakika ya 44 za mchezo kipindi cha pili, akifanya mambo kuwa 3-0. Obunga FC dhidi ya Nyaguku. Safaricom Chapa Dimba. Mashabiki ambao wamefika kwa fujo katika uwanja huu wakiingia katika mbingu ya saba. Kwanza tena taratibu, piga miguso. Hebu tazama kwa namna jinsi alivyotumbukiza ile mpira. Komposha alivyotulia, anainua kichwa na kumtazama kipa kasimama vipi na kuficha kwenye roof ama kwenye makao anapotaga njiwa. Ikawa sasa ni vuvuzela. Vuvuzela lilitosha kwamba tumekubali mchango wako. Kipa hakuwa na la ziada ila kusalimu amri, manake pale hauwezi hata kwa dawa. Aliutuliza kwa mguu wake wa kulia outer feet na kutumbukiza kwa kutumia inner foot. Obunga kesho anapiga fainalini dhidi ya wenzao kutoka upande wa pili kule Awendo. Kutoka kwetu siku ya leo, Safaricom Chapa Dimba, mji wa Kisumu. Shukran za dhati, shukran jidan. Kesho fainali kuu Safaricom, burudani ama dawa kamili kwa wapendwa wote. Goodbye.
Your